Hello, good day guys. This is Cassim Mandanda, the one and only. If you know me, you know how to trade forex. If you don't know me, you don't know. So guys, leo I'm very excited, niko very excited sana kwa sababu nimeweza kucapture move kubwa sana ambayo move hii niliweza kuifanyia analysis na nikaiposti kwenye group langu la Signal na watu wa VIP waliweza kuipata hii signal. So it was a signal on USDCHF. Nilifanya analysis just like a few days ago kuhusu pair hii. As you can see, analysis yetu ilikuwa ni ya kubuy. As the matter for speaking, this time tayari tuko mbali sana and the trade generates more and even more profits. Wapo ambao wamepass prop firm kwa kutumia signal hii, wapo ambao wameweza kutengeneza a steady amount of dollars, a steady amount of bucks by using this signal. So guys, on today's video naenda kukuonyesha jinsi gani I was able to capture this move. Ilikuwaje hadi nikaweza kupata hii movement kutoka hapa, as you can see, kutoka kwenye hii line mpaka hapa trade ilipo ambapo ndo ilikuwa TP yetu. So guys, as you can see, this is the picture before, picture ambayo ilikuwa kabla ya hii price kutoka hapa ilipo mpaka kufika hapo ilipo. This was before. Na ukiangalia hapa tarehe ilikuwa ni Septemba 18, ilikuwa ni Septemba 18, and today's at the matter of speaking, leo nadhani ni tarehe 19. So hii capture ilichukuliwa one day before and the setup mpaka kufikia muda huu leo tarehe 19 Septemba, setup imeshakuwa valid na price imemove into our direction. So guys, stick with me, naenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo nilichukua trade hii mpaka kuonyesha na profits ambazo we made. Why nime call $10,000 worth of move? Kwa sababu ilikuwa ni move kubwa sana. Kama ungetembea na lot kubwa ungeweza kuondoka, na ni move ambayo imebadilisha maisha ya wengi, kwa sababu there are people ambao wako na trade kitu ambacho kinaitwa prop firm, so wameweza kupass prop firm kwa kutumia trade hii. So ni trade ambayo ilikuwa ina thamani kubwa sana. So kama ulikuwa una pay attention kwenye group, lakini pia kama ulikuwa kwenye my channels VIP, ungeweza kupata hii move. So guys, let's go to the screen niweze kukuonyesha hii chart au hii trade ilikuwa vipi. So before I want to undraw these lines, ngoja nitoe hii mistari hii nisikuchanganye, then I will draw them again to show you how I captured this move. So guys, as you can see, the market was in the series of a downtrend. Soko lilikuwa kwenye downtrend. As you can see, soko lilikuwa kwenye downtrend. So this downtrend, you can see it clearly on a higher time frame than this one, which was 4 hours time frame. As you can see, it was a downtrend. So a downtrend huwa inatengeneza series ya higher lows na lower lows. Downtrend basically huwa inatengeneza series ya higher lows na lower lows. So kama inatengeneza series ya higher lows na lower lows, maana yake after creating a lower low, I'm going to create a higher high, I mean a higher low. After creating a lower low, I'm going to create a higher low. After creating a lower low, I'm going to create a higher low. After creating a what we call higher low, I'm going to create higher low. After creating lower low, I'm going to create a higher low. These terms can be confusing, but kitu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba ujue tu the nature of the market, ujue kitu kinachoitwa market structure. So hii trade was purely originated from market structure. Market structure inahusisha vitu vingi ikiwemo price movement, okay? So this is the one of the kind of the price movement. Hii ni moja kati ya aina ya price movement kwamba price huwa ina move katika this form ikiwa katika downtrend. Okay? So baada ya kuona hivyo kwamba kila tunapokuja kutengeneza higher low lazima tuje kutengeneze lower low and then tunakuja kutengeneza higher low. So I noticed that kwamba hapa lazima tupate something like higher low kwa sababu tayari tulikuwa tupo chini. As you can see, tayari tulikuwa tuna a support ambayo ilisababisha some kind of movement recently. Ilikuwa tuna support ambayo ilisababisha movement kubwa recently. As you can see, price ilitoka hapa ikaja hadi huku. So hii ilikuwa ni moja kati ya movement kubwa ambazo zilisababishwa kutokana na hii support. So by any means lazima tukifika hapa twende juu, at least lazima price react. Kureact kwa price inaweza react Katika movement ndogo kwenye chart kubwa, I mean kwenye time frame kubwa. Let's say ukija kwenye daily, as you can see kwenye daily, at the daily candle, as you can see kwenye daily candle, price reaction ilikuwa ni ndogo, lakini movement tumekuja kuiona kubwa kwenye 1 hour time frame. So that's why I recommend multi time frame analysis. Lazima uende cross time frame analysis, ufanye analysis kutoka time frame kubwa kuja time frame ndogo ili uweze kuona opportunity. So baada ya kunotice kitu kama hicho, nikasubiri confirmation. Confirmation that I waited here, I was waiting for the impulse, for the market to leave the level of equilibrium to make an impulse upward. That's where I could consider taking my buys. Okay? So baada ya kuona kwamba price ipo katika mazingira hayo, nikasubiri kitu kinachoitwa impulse kitokee. What is impulse? Impulse maana yake price ina leave the level of equilibrium. Which one was my level of equilibrium? It was this level. It was this level. After the price to make a manipulation, as you can see, tuna stop hunt ambayo imetokea hapa chini, a very big stop hunt, meaning kwamba hapa tayari tuna liquidity ipo. So ukiangalia hapa baada ya hii stop hunt kutokea, maana yake tuna sell side liquidity. So hapa sell side liquidity was taken. So sell side liquidity was taken. Sell side liquidity was taken. After sell side liquidity was taken, as you can see, I had this kind of stop hunt, which I can say in this case it is SH. I can name it SH. I had this stop hunt. So you don't need to write all these things. If you know, hivi vitu vinakuja tu automatically kwenye akili, unaviona tu kabisa hii ni stop hunt. Na so I'm drawing this just because kwa sababu nakufundisha wewe ili upate kuelewa, lakini there is no need to draw these all lines. Mstari mmoja ambao utakiwa tu uchore kwa ni mstari huu hapa. No need to draw even those lines. So you have to understand the logic. Unajua generally soko lina wimbo, soko linaimba. So you have to claim the market song. If you know the market song, lazima utakuwa profitable kwa sababu soko linaimba wimbo ule ule kila siku. So if you want to know the market song, if you want to know how the market moves, if you want to know how to trade like me, just considering taking my course. Nunua course yangu nikufundishe kila kitu uweze kuelewa na uwe una uwezo wa kucapture movement kubwa kama hizi. So basically as you can see, after the price to make this huge bold move, baada ya price kutengeneza hii movement kubwa ambayo ilikuja ku leave level of equilibrium, I waited for the pullback. I waited for the pullback and my first entry was here. I waited for the pullback and my first entry was here. As you can see, guys, there is no lie. Hii hapa ni analysis ambayo naifanya tarehe 19 mwezi huu wa 9, I mean September, and the screenshot of it was made on September 18. Ilikuwa ni September tarehe 18. Okay, so one day before. As you can see, after the price to leave this level of equilibrium, after the price to leave this level of equilibrium, I had what we call pullback. After this pullback, this meaning that hii ilikuwa ni expansion au impulse and this was a retracement. Concept ndogo sana ambayo imefanya tupate trade. Tumetumia concept ndogo sana. So after seeing a retracement, I entered my entries here and the trade was officially activated all the way to the top. The trade was officially activated all the way to the top. So after entering here, I leave the market itself to play around. As you can see, baada ya kuingia soko lili, I mean we entered here after this pullback, soko likaja tena likatengeneza pullback. Hii ina maana gani? Soko linatengeneza pullback mbili, maana yake huwa tuna same time retest, baadaye tuna general retest. Hichi kitu nimekielezea kwenye course, so you have to understand. So hii ilikuwa ni same time retest and later on we had the general retest, meaning that kama ulikosa entry hapa ungekuja kupata entry baadaye hapa. So it's a winning winning trade, yani there was no lies, yani ungepata entries each and every fucking time. So as you can see, even this time we are speaking, currently the price is still going up. Price is still going up. I think this price gonna end up here just because we are going to create, we are not going to surpass this level. We are going to create the what we call higher low so that we can go even further down. As you can see, this is the song of the market. You have to know the song of the market. Lazima ujue soko linaimba wimbo ule ule kila siku. Ukiujua tu huo wimbo, you are gone. Lazima uondoke kwa sababu you know the market structure. I'm trading the market structure. That's why I'm calling this The technical GOSPA strategy. It's a very simple strategy. Unaiona ni ngumu kwa sababu hujajifunza. So take time to learn it. It will be very very simple. So guys, from here up to here, it was one of the biggest moves ever in just a single day, in just a single day, as you can see, one of the biggest moves ever. So that's how nilivyochukua trade hiyo. Nimechukua trade hiyo katika mfumo huo. Results are there, so many results are there, but due to the time I can show everything, but at least you understand how I took this trade. At least mnaelewa jinsi gani ambavyo nilichukua hii trade. So guys, thank you for your time. It was one of the biggest nice session ever. This is Cassim Mandanda, the one and only, the most expensive trader in history. Kama unahitaji kujifunza forex kupitia mimi, usisite kunitafuta each and every time ni check. I will teach you the basics. I will teach you the one of the simplest concepts in forex so that you huhitaji kuhangaika tena. Unajua watu wengi wanasoma forex lakini bado wanahangaika kwa sababu wanasoma vitu vingi ambavyo havina maana. Nitakufundisha vitu rahisi ambavyo ni rahisi, utaweza kufanya analysis na utaweza kuondoka, mwisho wa siku utakuwa profitable. So guys, thank you for your time. This was me. Ciao.